A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Limadha nasum? Kwa nini tunafunga? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Baqara aya ya 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Aya hii imegawanyika katika makundi makuu matatu. Al-awwal, kundi la kwanza, faridhatu siyam, ulazima wa kufunga. Ulazima wa kufunga umethibitishwa katika Qur'an, Sunna na Ijma. Katika Qur'an imethibitishwa pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Amma sunna, ama katika sunna, hadithi ya Ibn Umar amesimulia kuwa buniya alislamu ala khamsi, Uislamu umekusanya mambo matano ikiwemo funga hii ya Ramadhani. Ama katika makubaliano ya maulama hakuna hata Muislamu mmoja aliyekhtalifiana juu ya uwajibu wa kufunga Ramadhani. Athani, ya pili, ibadatun qadima, funga ni ibada ya zamani. Qala almufassiruna fi hadhihi alaya, wamesema wafassir katika aya hii inaashiria kwamba umma zote zilizopita zilikuwa zikifunga. Athalith, ya tatu, alhikmatu min as-siyam, hekima ya kufunga. Alhikmatu min as-siyam la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ali ibn Talib radhiyallahu anhu amesimulia kuwa uchamungu umejengwa na mambo manne. Jambo la mwanzo, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, kufata kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, kurudhika na unachokipata. Jambo la nne, kujiandaa na siku ya malipo. Wallahu a'lamu. Hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi.